Leo kila mtu anaishi kwenye tamaa za kidunia. Huwezi kujua baba, huwezi kujua kijana mvulana. Leo kila mtu mpaka wametungiwa wimbo mwanamke makalio ili wanaume watazame. Wametungiwa wimbo wa mwanaume sijui kitu gani kile wamesema. Yaani kuna mambo yanafanyika duniani, lakini hiyo yote ni kukuza tamaa za kidunia, ni kukuza tamaa za kilimwengu, ni kukuza maisha ambayo Mungu hataki watu waishi ndani. Na watu wanaweza kuishi wakisikiliza, wakifanya, wakienenda namna hiyo. Lakini hayo yanatokana na nini? Ni kwa vile ambavyo huishi kwa kuifuata neema inayoweza kukufundisha kukataa ubaya wote na au kukataa maovu yote na kuachana na tamaa za kidunia. Unasema la subutu, inawezekanaje? Kuna mtu duniani haishi kwa tamaa za kidunia? Ndiyo, wapo, inawezekana, ila hilo jambo ni siri ya mtu na Mungu. Maana kuna maovu yanayoonekana na maovu yasiyoonekana. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mioyo, lakini kama umeshindwa na tamaa za kidunia, ni vigumu uweze kuamini jambo hilo, ila ukikubali tu kuifuata neema ya Mungu.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nianze hapa kabisa kukutambulisha ya kwamba tunakuwa na vipindi hivi vya kuleta ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla sijakuja na ujumbe wa neno la Mungu, nichukue fursa ya kuleta utambulisho na kuleta pia shukrani. Kwa utambulisho nijitambulishe kwamba ninaitwa Meshack Buluze Samuel, na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Ninampenda Yesu, kwa neema yake ninamtumikia kwa njia hii ya kuhubiri neno la Mungu. Lakini pia nikutambulishe ya kwamba vipindi vyetu hivi vitakuwa vikikujia mara kwa mara katika chaneli za Kibenge Media. Kwa chaneli ya YouTube ambayo inaandikwa Kibenge TV, lakini pia utapata vipindi vyetu kwa chaneli ya TikTok au page ya TikTok ambayo nayo inaandikwa hivyo hivyo Kibenge TV, na pia kwa page ya Facebook ambayo nayo inaitwa hivyo hivyo Kibenge TV. Kwa hiyo nikusii na nikualike kwamba unaweza kutufollow hapo. Pia usikose kulike, ukifika YouTube usikose kusubscribe ili kwamba unaweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, na hata pia kwa njia hiyo utakuwa umetusapoti kwa namna isiyokuwa ndogo. Mungu wetu akubariki sana. Lakini pia kwa dakika moja au kwa sekunde chache nitoe shukrani kwa Kibenge Media ambayo imetupatia fursa hii ya kuleta pia mafundisho ya neno la Mungu ambayo yanaweza kusaidia kizazi chetu cha wakati huu, hata kisiende kiolela, hata kisiwe kizazi hovyo, lakini kiwe kizazi ambacho kinaweza kumkumbuka Mungu. Maana leo tunaona madhara mengi yakitokea duniani kwa sababu ya watu kufikiri kwamba wakiwa na pesa, wakiwa na namna fulani, wakiwa wamejenga vizuri, basi kwamba Mungu hana nafasi tena kwao, Mungu si wa maana kwao. Hayo yamekuwa yakitokea duniani mara kwa mara, lakini ni vizuri kukumbuka na katika mambo yetu kujali ya kwamba kuna Mungu na hata tuweze kumcha. Kwa hiyo nishukuru pia kwa huduma zote ambazo Kibenge Media inazozitoa kuweza kusaidia katika jamii kuleta mafundisho mbalimbali. Mungu wetu awabariki. Niombe hivyo tu ya kwamba Mungu afanyikishe Kibenge Media. Bila kuchelewa na bila kukawia, Ninaweza kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Leo ninakuwa na kitu ambacho au ninakuwa na jambo ambalo litakushtua kidogo, litakushangaza kidogo, maana linaweza kuwa tofauti kabisa na vile ulivyofikiria, kwa sababu leo akiwepo mhubiri kwenye media au kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa wakitumia njia za comedy katika mahubiri, lakini mimi sitatumia hiyo, maana sitahitaji nikuchekeshe au kukufanya kwamba uwe mtu mwingine. Hapana, ila ninakuletea ujumbe ambao unaweza kusaidia maisha yako yote, unaweza kusaidia maisha yako yote. Kwa hiyo Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akusaidie, Mungu wetu akujalie kabisa kuwa na sikio ambalo linaweza kusikia ujumbe wangu. Kichwa cha neno ambacho nitazungumza leo ni kwa nini uovu unazidi duniani? Kwa sababu gani? Kwa lugha nyingine, maovu au uovu unazidi kuongezeka duniani. Huku la kushangaza ni hili ya kwamba duniani kila leo kunaota dini mbalimbali ambazo zinamzungumza Mungu, ambazo zinaweza kujaribu kuambia watu kuachana na uovu, lakini kuliko uovu upungue, uovu unaongezeka, uovu unazidi. Na mimi nimekuja na kukuletea habari au ujumbe huu ya kwamba kwa nini, kwa sababu gani uovu huo unazidi, ni kwa sababu gani uovu huo unaongezeka. Kwa hiyo nikiwa nimekuja na ujumbe huu, ina maana nimefanya diagnostic, ina maana nimekuwa nimetafiti na kuona ni kitu gani ambacho ni sababu zinazozalisha uovu kuongezeka. Haijalishi kuna wahubiri wanahubiri, lakini nimekuambia ya kwamba wengine wamefanya ujumbe wa neno la Mungu kuwa biashara ambayo wanaweza kuhitaji kupatia ndani faida ya fedha, na hawajali nafsi ya mtu kuweza kuokolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo somo letu hili litakusaidia kuelewa ni sababu gani zinazofanya uovu uongezeke. Kitu cha ajabu kabisa na kinachonishangaza, hata watu wa dini au viongozi wa kidini wanaweza kuwa viongozi wa dini mbalimbali za Kikristo au viongozi wa dini zisizokuwa za Kikristo. Wanaweza kuwa mashehe, wanaweza kuwa mapasta, wanaweza kuwa manabii, wanaweza kuwa mitume. Cha kushangaza ni kwamba hao watu walizaniwa kuwa watakatifu, lakini hata kwao uovu una trend, uovu unazidi, uovu unatawala, uovu umewagubika. Sasa kwa sababu gani? Nina ujumbe hapa katika kitabu cha Tito, nisome mistari miwili tu katika kitabu cha Tito ambacho kinapatikana kwenye Biblia, sura 2 mstari wa 11 hata ule wa 12. Hiyo mistari miwili tu ni hapo kuna beba ujumbe wetu. Biblia inasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imedhihirishwa. Neema hiyo yatufundisha kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa neema ya Mungu, lakini hiyo neema ndiyo inayowaokoa wanadamu wote.
Kwa hiyo kama hiyo neema haipo, wanadamu hawana kuokolewa. Lakini hiyo neema haijafichwa, haijawekwa chini ya kiwango, haijawekwa chini ya meza, haijafichwa, imedhihirishwa. Kwa hiyo iko wazi, ni wajibu wako kuikubali au kuikataa. Uko huru kabisa kukubali hiyo neema ikuokoe au kukataa hiyo neema isikuokoe. Hayo yanawezekana, ni maamuzi yako. Lakini hiyo neema ndiyo inayokuwa na uwezo wa kuokoa wanadamu wote. Lakini ili waokoe, Biblia inasema inatoa mafundisho, inatoa mafundisho ya kusababisha kwamba uweze kukataa, niweze kukataa, kila mtu anayeikubali aweze kukataa uovu wote. Hiki ni kitu cha ajabu sana. Ndiyo maana unaposikia somo linasema au ujumbe unasema kwa nini uovu unazidi duniani, ni kwa sababu hiyo neema watu wameikataa. Pili, ni kwa sababu hiyo neema watu hawaifundishi. Watu wanafikiri kufundisha neema. Wengine wanaweza kukuambia habari za neema. Neema ni upendeleo wa Mungu. Neema, Mungu haangalii maovu ya mtu. Ukisha kuamini imekwisha, hata ukirudi kwenye maovu yako. Sijakuja hapa ni kutajia aina za maovu, lakini maandiko yatatuweka wazi ni aina gani za maovu na zinazidi duniani. Maandiko yatatuweka wazi. Ila sasa watu wanajaribu kupitia hizo habari, lakini ukiwaangalia kindani sana ni wafanyabiashara, ni wa kukuchuma sadaka, ni wa kukuchuma au ni wa kuchuma pesa yako, ni wa kuhitaji. Wengine wamekuwa manabii wakitabiri, na unabii unazidi kusimama katika vitu vya ulimwengu. Utaenda Ulaya, mbona Ulaya watu wanaenda tu wakilipa nauli zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiombi kwamba uwe unabii unatoka kwa Mungu. Mungu hatembei namna hiyo. Lakini kama mtu ataipokea neema, kama mtu ataikubali hiyo neema, na baada ya kukubali hiyo neema akakubali mafundisho ya neema, kwa sababu neema inatoa mafundisho inayokupa namna ya kuishi ukiishi mbali na uovu. Inakupa mafundisho ya kuachana, ya kukataa uovu wote. Pia inakupa mafundisho ya kwamba upate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa au na kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asaidie sana. Dunia yetu imekuwa ikijaa visa vingi sana kwa sababu ya watu kuwa wameikataa neema. Kuna watu wamekufa vifo vingi vya kutatanisha kwa sababu tu walimtukana Mungu na kukataa neema yake. Wanaweza kuwa watu maarufu duniani, wanaweza kuwa watu wenye heshima duniani, wanaweza kuwa watu ambao walipata nafasi ya kuwa na nguvu kifedha, ya kuwa na nguvu kijamii, ya kuwa na nguvu ya kufuatwa au kusikilizwa na watu wengi, lakini hiyo nafasi wakaikataa neema. Kwa hiyo wakaishi katika uovu, wakafika eneo wamtukane Mungu. Sitarudi katika yaliyopita sana mbali, lakini nikujie na kisa ambacho tu kimetokea hapa tu karibuni, ambako watu wameingia kwenye mkutano Marekani, na katika huo mkutano katika jumba la Hollywood wamekuwa wakijaribu kufanya kama vile kitu kama uchaguzi, na kitu kama uchaguzi wanaofanya, wameweka vitu mbalimbali, watu mbalimbali, hata Freemason nao wa Illuminati nao wameweka vya kwao pale, na Mungu naye aliorozeshwa katika watu wanaoweza kupigiwa kura, na watu wamepiga kura. Hakuna hata mtu mmoja katika watu wale waliokuwa pale aliyepiga kura kwamba yeye anamchagua Mungu.
anamchagua Mungu, na ilikuwa imeandikwa vizuri. Ukifata ile video unaweza kuona vile imeandikwa vizuri wazi kabisa, God au God kwa herufi kubwa, ikimaanisha Mungu muumba wa mbingu na nchi, sio miungu, lakini ikimaanisha Mungu. Ila hakuna hata mtu mmoja aliyejaribu kupigia kura kwa upande wa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana, baada ya kikao hicho, moto umetokea katika miji mikuu au katika miji iliyosaminika ya kiajabu, moto usiojulikana mpaka leo. Pamoja na utafiti wa Wamarekani, mpaka saa hizi hawajajua moto umetokea wapi, uliochoma nyumba nyingi na hata vifo vya watu vimepatikana. Bwana tusaidie sana. Lakini sijataka nikuogopeshe katika habari hii au sijataka nikutishe, ila ninahitaji kukuonesha tu tukio hilo linazidi kutukia kama watu wakikataa neema inayoweza kuwasaidia kukataa uovu wote. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kila uovu unaoendelea duniani unasababishwa na sababu mojawapo maalumu, kukataa neema, kwa sababu maandiko yanaweka wazi kwamba maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote. Moja hiyo, unapoikataa neema ya Mungu, yaani unapomkataa Yesu, maana hiyo neema sio kitu kingine bali ni Yesu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu. Dini ziko nyingi, sijakataa kwamba unaweza kwenda kwenye dini, ila hiyo dini yako haiwezi kukusaidia, haiwezi kukusaidia. Hata kama ingekuwa dini inamtaja Yesu, dini haiwezi kukusaidia. Kinachokusaidia ni neema ya Mungu ambayo ndiye Yesu Kristo, inayowaokoa wanadamu wote duniani. Hiyo neema inakufundisha namna uwezavyo kukataa uovu wote. Inakupa nafasi ya namna ya kukataa uovu wote. Sasa somo letu au swali letu ni kwa sababu gani, ni kwa nini uovu unazidi duniani? Jibu mojawapo maalum ambalo naweza kukupea ni kwa sababu watu wameikataa neema. Ni kwa sababu wanaofundisha hawafundishi neema, bali wanaweza kuzungumza neema, lakini wapo kwenye business zao. Neema sio business ya mtu. Neema sio biashara ya mtu. Mtu anakuambia mambo katika habari za neema, lakini mambo ambayo ni kama yanakucheshachesha, yanakufurahisha. No, neema ya Mungu inakufundisha mitindo ya kuweza kushinda uovu, ya kuweza kukataa uovu, ya kuweza kuepukana na uovu. Ndiyo maana katika vizazi vya watu ambavyo vilikumbana na matatizo, ipo kizazi cha Nuhu. Kizazi cha Nuhu kilikuwa kizazi hatari kwa wakati huo, lakini kiliangamia kwa sababu kilikataa neema. Na Nuhu aliokoka kwa nini? Biblia inasema alipata neema kutoka kwa Mungu. Alipataje neema kutoka kwa Mungu? Kwa sababu aliikubali neema, ikamfundisha kutokuoa kama wengine walivyokuwa wanaoa, kutokula na kunywa kama wengine walivyokuwa na kula na kunywa, kutokuishi katika anasa za ulimwengu kama wengine walivyokuwa wanaishi kwenye anasa za ulimwengu. Na hiyo ikampa Nuhu kuokoka katika kipindi chake, pamoja na kizazi kilichokuwepo, pamoja na watu waliokuwepo, pamoja na wamama wazuri ambao walijiangalia wakaona wanafaa duniani, pamoja na kuwa kulikuwa na wababa ambao walijidai nao kuwa wanaweza, lakini siku ya gharika hakuna mwanaume aliyesimama ya kwamba anaweza. Kwa nini walifikia hapo? Kwa nini walifikia hapo? Ni kwa sababu Waliikataa neema, waliikataa neema. Na Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho zitakuwa kama vile siku za Nuhu, ambazo tena watu watarudi kukataa kile ambacho kinaweza kuwaokoa, kile ambacho kinaweza kuwasaidia kuepukana, kukimbia uovu wote. Siku za mwisho kuna maovu mengi sana yanazidi. Nimesema kwamba maovu, au niseme kwamba maovu hayo hata kwa watu ambao ulizania kwamba wao ndio viongozi wa dini, watu ambao wameaminika kuwa kama wao ndio watakatifu, kuwa wao ndio wanaweza kuwa mfano, uovu unatawala, uovu umewagubika, uovu umewafunika kwa kila namna. Kwa hiyo hakuna msaada kwa dini yoyote inayoweza kukusaidia kwamba wewe uwe mtu mwema duniani hata ukaachana na uovu. Hapana, Biblia haisemi hapa habari ya dini. Biblia haizungumzi hapa kwamba maandiko matakatifu hayasemi kwamba iko dini inaweza kukusaidia ya kwamba wewe usiwe mtu unayetembea kulingana na uovu. Hapana, Biblia inasema neema ya Mungu iliyofunuliwa, iliyowekwa wazi. Na hiyo neema iliyofunuliwa, ule upendeleo wa Mungu aliyopendelea wanadamu uliofunuliwa, si mwingine ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo hakuna jambo lingine ambalo linaweza kuwa limefunuliwa la kukusaidia kuachana na uovu. Kwa hiyo hiyo neema ndiyo inayokusaidia. Sasa vizazi vinapoikataa hiyo neema, ni sababu ya uovu kuongezeka. Kwa sababu unapotenda uovu, ninapotenda uovu, anapotenda uovu, wanapotenda uovu, tunapotenda uovu, unakutana kwamba maovu yanazidi duniani. Kila mmoja anaweza kuwa na namna yake. Huyu anaweza kuwa na uovu wa ugomvi, huyu anaweza kuwa na uovu wa uasherati, huyu anaweza kuwa na uovu wa wizi, huyu anaweza kuwa na uovu wa uongo, huyu anaweza kuwa na uovu wa utapeli, huyu anaweza kuwa na uovu wa kuwadanganya watu. Haswa nimesema hata wanaoitwa watu wa Mungu, manabii leo wanawadanganya watu. Manabii leo wanawadanganya watu, wanaitwa manabii lakini wenye kudanganya watu. Wanaitwa mitume au wanajiita mitume lakini wenye kuwadanganya watu. Wanaitwa maaskofu au wachungaji lakini wenye kuwadanganya watu, kwa sababu hawawaambii ukweli, kuwaambia kwamba dini haitakusaidia wewe, mfuate Yesu, mfollow Yesu, kuwa mfuasi wa Yesu, akufundishe namna unavyoweza kukataa uovu wote. Hiyo inawezekana kwa Yesu. Tatizo ni kwamba unaweza kusema mbona tunawaona watu walio kwa Yesu wanasema wamekuwa watu wa Yesu, lakini hata hivyo maovu yanaendelea kwao. Ni kweli kabisa. Ni kwa sababu hao watu wanasema kwa midomo, lakini kwa kuishi maisha ya kwamba wao wamekuwa wa Yesu, si wa Yesu. Kwa hiyo kwa midomo ni masemi ya midomo tu, ni maneno wanayozungumza kwa vinywa vyao tu, lakini maisha ya kuishi kwa Yesu, ukiwa umefuata neema iliyofunuliwa, Biblia inasema inakufundisha. Tunajua leo ya kwamba moja kuongeza moja ni mbili kwa hesabu za kitoto kabisa. Hata watoto wa nursery school wanajua hilo, wanaambiwa moja kuongeza moja ngapi? Wanajibu mbili. Tunalijua kwa sababu, na kila mtu utakayemwambia moja kuongeza moja ni mbili, utasema amepatia majibu, kwa sababu kuna mafundisho yaliyotolewa ya kuwa na kanuni ya yale mafundisho. Kanuni ya yale mafundisho inaleta majibu ya kwamba moja kuongeza moja ni mbili. Hivyo huwezi kushinda uovu, hivyo huwezi kuacha uovu kama hujapokea mafundisho kutoka neema ya Mungu, kutoka Yesu Kristo. Haliwezekani kamwe. Ndiyo maana maovu yakiendelea, Petro anasema ya kwamba hukumu ya Mungu itaanza katika nyumba ya Mungu. Yaani itaanza kwa watu wanaosema ya kwamba wao wanamcha Mungu. Itaanza kwa watu wanaojiita kwamba wao ni Wakristo. Hukumu ya Mungu itaanza hapo. Anasema ikiwa itaanza huko, itakuwaje basi kwa wale ambao wanaweza Kuwa si wa nyumba ya Mungu, walio nje, yani kwa wale wasioamini, itakuwaje kwao? Kwa sababu kama maovu yamewatawala hawa na hukumu itakuja kwao nao wapate kuhukumiwa, itakuwaje basi kwa wale ambao hawaishi katika kumcha Mungu? Itakuwaje kwao? Kwa hiyo itakuwa hatari sana. Bwana Yesu asaidie. Ndiyo maana Mungu akujalie neema, Mungu akusaidie kusikia ya kwamba unahitaji kufuata, unahitaji kukubali hiyo neema ikuokoe, hiyo neema ikulete kwa Yesu Kristo. Inapokufikisha kwa Yesu itakufundisha. Hatuachi uovu kwa uwezo wetu. Hakuna mtu anaweza kuwa na uovu na nguvu za kuacha uovu. Hakuna mtu anaweza kuwa na uwezo huo. Kwa binadamu mwenyewe haiwezekani. Kwa dunia hii iliyoharibika hivi, imejaa maovu ya kila aina, imejaa maovu ya kila namna. Hata ndugu na ndugu waliozaliwa pamoja wanaweza kufanyiana uovu. Hata watu ambao wanadhaniwa kwamba wao ni watoto wa baba moja, ni watu wa damu moja, ADN yao ni moja, lakini bado wanaweza kufanyiana maovu, kwa sababu watu wengine wanalenga faida zao wao wenyewe, hawalengi kuangalia faida za wengine. Watu wanaweza kufanyiana vitu vya hatari sana, na hiyo inatokana na nini? Hakuna mtu aliye na uwezo wa kuushinda uovu, hata angeitwa pasta nani. Ili ushinde uovu tu ni lazima uwe umeikubali neema, ili hiyo neema ikufundishe namna. Ikikufundisha namna, unajua ya kwamba hii ndiyo namna ya kushinda uovu. Basi ukiitumia ile namna, unapata nafasi ya kushinda uovu. Vinginevyo uovu utazidi kuongezeka, na wakati utafika, maana hatuko mbali sana, lakini wakati utafika ambao Mungu ataamua kuhukumu tena dunia, kwa sababu hukumu ya dunia haijaanza leo. Amesimama kiongozi wa kidini, kiongozi mkubwa sana, Papa Francis, na ametangaza wazi ya kwamba waache kuhubiria watu ya kwamba hukumu ya Mungu ipo. Kwa hiyo huo ujumbe ni kwamba unawatisha watu, na sasa watu wa 2000 ni watu ambao ni watu ambao labda hawapendi vitisho vitisho. Kwa hiyo waache huo ujumbe. Ametangaza hivyo kwamba huo ujumbe haupo, hakuna kitu hukumu ya Mungu. Ni kiongozi wa dini, lakini sio neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa neno la Mungu linasema hivyo, tungeacha, tusingewaambia watu ya kuwa hukumu ipo. Lakini kwa sababu neno la Mungu linasema wazi ya kwamba hukumu iko, tena kwa wote ambao watendao maovu. Hata ndiyo maana Yesu anasema pale kwenye Mathayo sura yake ya 7 na mstari wake wa 21, anasema si kila mtu, ukifika mstari wake wa 24 anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Kwa hiyo kutaja jina la Bwana kwa kinywa havikusaidii kitu, havinisaidii chochote. Lakini si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuuacha uovu. Mapenzi ya Mungu ni kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuishi katika hali ambayo Mungu anataka tuishi. Lakini sababu inayofanya maovu yaongezeke, unaweza kuhesabia dhambi zako kama ukizikumbuka, ukahesabia ukasema, juzi nilifanya hii, juzi yake nikafanya pia hii, nikarudi nikafanya hii. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukitazama ni kwamba hukuenenda, hukuishi, hukufanya kama vile neema ya Mungu inavyokuambia, kwa sababu neema ya Mungu inakufundisha kukataa uovu wote, inakufundisha kukataa uovu wote. Tena hiyo neema sio tu kukataa uovu wote, inakufundisha pia kukataa au kuachana na tamaa zote za kidunia.
Hapo ndo kuna mtihani, hapo ndo kuna ngoma. Waambie mwanadamu aachane na tamaa. Naposema tamaa, ina maana maisha ya anasa, tamaa za kidunia. Leo kila mtu anaishi kwenye tamaa za kidunia. Huwezi kujua baba, huwezi kujua kijana mvulana. Leo kila mtu mpaka wametungiwa wimbo mwanamke makalio ili wanaume watazame. Wametungiwa wimbo wa mwanaume sijui kitu gani kile wamesema. Yaani kuna mambo yanafanyika duniani, lakini hiyo yote ni kukuza tamaa za kidunia, ni kukuza tamaa za kilimwengu, ni kukuza maisha ambayo Mungu hataki watu waishi ndani. Na watu wanaweza kuishi wakisikiliza, wakifanya, wakienenda namna hiyo, lakini hayo yanatokana na nini? Ni kwa vile ambavyo huishi kwa kuifuata neema inayoweza kukufundisha kukataa ubaya wote na au kukataa maovu yote na kuachana na tamaa za kidunia. Unasema la subutu, inawezekanaje? Kuna mtu duniani haishi kwa tamaa za kidunia? Ndiyo, wapo, inawezekana, ila hilo jambo ni siri ya mtu na Mungu. Maana kuna maovu yanayoonekana na maovu yasiyoonekana. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mioyo, lakini kama umeshindwa na tamaa za kidunia, ni vigumu uweze kuamini jambo hilo, ila ukikubali tu kuifuata neema ya Mungu itakusaidia kujua ya kwamba hivi ndivyo mtu aweza kukataa uovu wote na kuachana na tamaa za kidunia ili uweze kuishi maisha yenye viwango vitatu vikubwa. Uweze kuishi maisha yenye viwango vitatu vikubwa. Na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka kwamba watu wote waishi. Wababa waishi katika maisha hayo, wamama waishi katika maisha hayo, vijana, wavulana na wasichana waishi katika maisha hayo. Nayo ni kuishi kwa kiasi. Katika mambo unayoyafanya unatakiwa uwe na kiasi. Usiwe mwenye kuendeleza vitu mpaka ukavuka mipaka. Hata Wafaransa wamesema msemo mmoja au mithali yao moja kwamba tout excès est mauvais, kwamba kila kilichopitiliza kinakuwa kibaya. Sasa hao ni Wafaransa, ni Wafaransa. Lakini mimi ninakuambia kwamba kinachoweza kukusaidia hata uishi maisha ya kiasi katika mambo yanayopitikana kwenye ulimwengu, kwenye dunia hii, ili uwe na nafasi ya kumkumbuka Mungu na kujua kwamba nahitaji kufanya yale ambayo Mungu anataka, ni lazima uwe umeikubali neema, uwe umesikia mafundisho ya neema yanayokuzuia katika kuachana na uovu wote na kukachana au kukimbia tamaa zote za kidunia. Kabla hujafika hapo, maovu lazima yatazidi. Tena wewe utakuwa na mchango mkubwa. Manabii wana mchango, mitume waleo wana michango mikubwa ambao wanafanya vitu vya kushangaza sana. Leo kuna manabii ambao wanafanya maombi ya kuombea watu katika kuwashika sehemu za siri. Mtu si mke wake, mtu si mme wake, lakini kwamba anafanya maombi aje akushike sehemu za siri. Hayo maombi ni maombi gani? Kama ningekuwa na namna ningekuonyesha hayo, lakini Mungu akusaidie sana. Manabii wana michango mikubwa katika kuendeleza uovu kwa sababu hawajafuata neema ya Mungu. Mitume wanafanya hivyo. Mtu anafanya maombezi ya kulala juu ya mwanamke ambaye sio wa kwake, anamwambia vua, mimi nitalala juu yako, nitapanda juu yako. Mtumishi wa Mungu huyo anasema nitapanda juu yako. Biblia inasema Eliya alipanda juu ya mtoto. Kwani Eliya alipanda juu ya mtoto? Mtoto alikuwa mvulana, alikuwa mtoto mwanaume. Eliya alikuwa mwanaume.
Unafikiria tamaa zao zinawakia wapi? Tena alikuwa mtoto anamwombea apate uhai, lakini wewe unasema mke wa watu ana matiti yamesimama, ana kila hali iliyokamilika, wewe mwanaume upande juu yake. Hivi vitu vinatoka wapi? Kwa hiyo uovu unazidi kuongezeka kwa sababu watu wameikataa neema, kwa sababu watu hawafuati neema. Hayo yote yanafanywa na watu wanaodai kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Unaona ni kwa kiasi gani watu wanaoitwa watumishi wa Mungu wamekuwa wakichangia pia nao kuendelesha uovu. Na kama umefika kwa watu kama hawa, fikiria wewe ambaye si mtumishi wa Mungu utakuwaje? Utakuwa na hali gani? Wewe uko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana pone pone yako, nafasi yako inayoweza kukusaidia ni kuikubali neema ya Mungu. Kama watu hawakubali neema ya Mungu, lazima uovu utazidi, uovu utaongezeka, uovu utakuwa mwingi. Lakini kinachosaidia kwamba maovu yaniondokee, maovu ya kuondokee, maovu ya muondokee huyu naye yatuondokee, ni kwamba tukubali neema ya Mungu ituokoe. Alafu ile neema ya Mungu ikisha kutuokoa itatufundisha. Kwa hiyo kufundishwa ni kupewa uwezo wa kufanya jambo. Hicho ndicho kitu kinaitwa kufundishwa au kufunzwa. Hilo ndilo jambo linaitwa mafundisho. Mtu anapokupatia mafundisho, yani anakupa uwezo, capacity ya kuweza kufanya jambo. Kwa hiyo ukifundishwa simu unakuwa na uwezo wa kutumia simu vizuri. Ukifundishwa physics utakuwa na uwezo wa kufanya vitu kupitia ile physics. Ukifundishwa chemistry au shimi kwa lugha nyingine, unakuwa na uwezo wa kutengeneza vitu, unakuwa na uwezo wa kufanya vitu tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo watu wanajiuliza umechangaje changaje mchanganyiko huo? Kwa sababu umefundishwa. Kwa hiyo kufundishwa ni kupewa uwezo, na neema nayo inakupa uwezo wa kuweza kabisa kufikia hiyo hatua, uwezo wa kuweza kufikia hiyo hatua ya kushinda uovu, ya kuishi maisha ya viwango vitatu: kuishi kiasi, kuishi maisha ya adili au maisha ya haki. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye maisha ya haki, maisha ya adili. Unafikia hapo kuishi pia kwa kumcha Mungu, kwa kumwogopa Mungu. Sio kama vile kizazi hiki kimefika eneo hakiwezi kumwogopa Mungu, hakiwezi kumcha Mungu. Mambo hayo ni mambo ya hatari, ni kwa sababu wameikataa neema. Ila Mungu akusaidie sana kuikubali neema ya Mungu na kuweza kupokea mafundisho yake. Mungu akubariki na akusaidie kuelewa ujumbe huu. Asante sana, ubarikiwe na Bwana. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu.